Habari wakati huu na karibu sana katika taarifa ya habari usiku wa leo kutoka hapa Azam TV. Mimi ni Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Rose Mrutu.
Karibu tuanze kwa muhtasari.
Sema kabisa bana, waseme tumeibiwa trilioni 1.5.
Hakuna mambo namna hiyo, Mheshimiwa Rais.
Rais Dr. Magufuli avunja ukimya madai ya upotevu wa trilioni 1.5. Mwendesha mashtaka afunga jalada la kesi ya mauaji ya mwanafunzi Akwilina Akwilini. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani la waua watuhumiwa wanne wa ujambazi. Karibu. Rais Dr. John Magufuli leo Ikulu jijini Dar es Salaam amewapisha majaji 10, mawakili, wakili mkuu wa serikali na naibu wake pamoja na naibu mkurugenzi wa mashtaka na naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Rais Magufuli ametumia fursa hiyo pia kuzungumzia hoja inayoendelea kujadiliwa kuhusu zilikoelekezwa shilingi trilioni 1.5, na hii ni baada ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuwasilishwa kwa waandishi wa habari bungeni mjini Dodoma. Taarifa zaidi na Temaluge Kasuga.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132.
Baada ya kiapo hicho, Rais Magufuli amesema haikuwa rahisi uteuzi wa viongozi hao na kuna changamoto mbalimbali mbele yao ikiwemo rushwa katika kutoa haki.
Mtapata majaribu mengi. Wapo watu hata sasa hivi si ajabu wamewaangalia, wanajiandaa kuwapa rushwa. Mtaletewa majaribu ya kila aina.
Katika hafla hiyo, ameonya taasisi zote za umma zisitumike kwa maslahi binafsi.
Wewe si ndio bosi wa Tanzania Law, Tanganyika Law Society, si ndio?
Ni association ambayo Iko chini ya ofisi yangu, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ni mali ya umma ile.
iko chini yako. Basi. Sasa mali ya umma isiwe mali binafsi.
Suala la madai ya upotevu wa fedha shilingi trilioni 1.5 ambayo yamekuwa yakitolewa kupitia njia mbalimbali za mawasiliano pia amelizungumzia.
Siku moja nikampigia Controller and Auditor General kwamba mbona kwenye ripoti yako uliyonisomea hapo Ikulu hukunieleza huu wizi wa trilioni 1.5, kwa sababu ungenisomea hapo siku hiyo hiyo ningefukuza watu. Kama nimefukuza wakurugenzi watatu siku hiyo hiyo kwa sababu ya hati chafu, hawa wa trilioni 1.5 uliwaficha wapi? Nimejaribu kusoma kwenye ripoti yako, nimeperuzi everywhere, sioni mahali palipoandikwa zimepotea trilioni 1.5. Na bahati nzuri Controller and Auditor General yuko hapa. Kwenye ripoti yako kuna hela tumeibiwa trilioni 1.5. Sema kabisa bana, waseme tumeibiwa trilioni 1.5.
Hakuna mambo namna hiyo, Mheshimiwa Rais.
Basi asante bana kaa. Au katibu mkuu, kuna trilioni 1.5 zimeibiwa? Unasema?
Hapana Mheshimiwa Rais.
Haya.
Hazina tupo salama.
Mapema bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji naye pia ametoa tamko la serikali kuhusiana na madai hayo ya upotevu wa shilingi trilioni 1.5.
Kutokana na matumizi ya mfumo huu wa viwango vya kimataifa vya uhasibu katika sekta ya umma, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba hakuna fedha taslimu ya shilingi trilioni 1.51 iliyopotea au kutumika kwenye matumizi ambayo hayakuidhinishwa na bunge lako tukufu. Hivyo basi, madai ya baadhi ya watu wasiolitakia mema taifa letu na serikali yetu ya awamu ya tano hayana msingi wowote wenye mantiki.
Temaluge Kasuga, AzamNews.
Wakati huo huo, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa ufafanuzi juu ya kupatiwa hati ya mashaka kulingana na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG iliyoonyesha walioshindwa kutofautisha manunuzi ya jengo na ardhi, ambapo mali hizo hazikutakiwa kuwekewa hesabu ya pamoja. Mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje Chadema John Mrema amesema hiyo ndiyo sababu iliyotolewa maelezo na CAG kwa chama hicho kupata hati ya mashaka na si vinginevyo, ambapo chama kiliazimia kutopeleka fedha hizo benki kutokana na mahitaji mengine yaliyokuwa ni hisani.
Tumechanganya, tumenunua ardhi na jengo tukaviweka pamoja, thamani ya ardhi na jengo. Sasa yeye anasema tulipaswa tuweke jengo peke yake na ardhi peke yake, kwa sababu jengo likichakaa, ule uchakavu ukijumulisha hayo mahesabu, maana yake na ardhi inakosa thamani, wakati ardhi kila mwaka inapanda thamani. Hiyo ndio sababu iliyomfanya CAG akatupa hati yenye mashaka.
Ni John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga amesema amefunga jalada la kesi ya mauaji aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT marehemu Akwilina Akwilini baada ya kushindwa kubaini aliyehusika na mauaji hayo. DPP ameiambia Azam TV kwa njia ya simu kuwa hatua hiyo imefikiwa baada ya kushindwa kupata ushahidi utakaomtia hatiani pasipo shaka mtuhumiwa yoyote wa tukio hilo. Amesema imekuwa ni vigumu kulingana na mazingira ambayo mauaji hayo yalitokea kutokana na uwepo wa watu mbalimbali wakati huo, ambapo haikuwa rahisi kubaini silaha gani iliyotumika, kwani hakukubaki ushahidi wa risasi katika mwili wa marehemu. Kufuatia hali hiyo, DPP amewataka wananchi kuzingatia sheria za nchi ili kutolazimisha vyombo vya dola kutumia nguvu za ziada katika kukabiliana na matukio yanayohatarisha amani kwa maendeleo ya nchi. Marehemu Akwilina alifariki dunia mwezi Februari mwaka huu baada ya kupigwa risasi kichwani akiwa kwenye daladala wakati polisi walipokuwa wakiwatawanya waandamanaji ambao ni wafuasi wa Chadema, ikiwa ni siku moja kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo katika jimbo la Kinondoni Februari 18 mwaka huu.
Jeshi la polisi mkoa wa Pwani limewaua watu wanne wanaotuhumiwa kuwa majambazi katika eneo la Kisarawe baada ya kuwekwa mtego uliowabaini wakiwa wanajiandaa kwenda kutekeleza ujambazi kwa mweka hazina wa kikundi cha kuweka fedha kilichokuwa kinatarajiwa kuvunjwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Kamishna Jonathan Shana na mkuu wa mkoa huo Mhandisi Evarist Ndikilo wakizungumza katika eneo la tukio wilayani Kisarawe wamewaonya watu wanaojihusisha na vitendo vya ujambazi kuacha mara moja, kwani havitawaacha salama. Aidha, amewataka wananchi wa mkoa huo kuto wahifadhi watu wasiowafahamu.
Tumeazimia na tunafanya kweli. Utaingia salama, lakini hutatoka, na ukitoka utatoka na majeraha ambayo utayatibia maisha yote, kilema cha maisha kama huyo ambaye imekwenda kule.
Ni mkoa wa uwekezaji, viwanda vinaendelea kuwekezwa. Tunataka amani na utulivu wa hali ya juu kabisa katika mkoa wetu wa Pwani. Tukiwa na amani na utulivu, maana yake ni kwamba watu wataendelea kuja katika nchi, katika mkoa wetu, watawekeza viwanda, watu watapata ajira. Kwa hiyo ile confidence ya wawekezaji katika mkoa wetu itakuwa kubwa, kwa sababu ni mkoa ambao umetulia.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo. Jeshi la Wananchi Tanzania kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto pamoja na kampuni binafsi za ulinzi wamefanikiwa kuzima moto mkubwa uliokuwa unateketeza karakana ya magari ya kiwanda cha Africarrier, na baadaye moto huo ulianza kuathiri matenki ya mafuta ya kiwanda cha Muza Oil kutokana na ukaribu wa viwanda hivyo vilivyopo Vingunguti jijini Dar es Salaam. Moto huo ulianza majira ya saa 3 asubuhi katika eneo la karakana na kiwanda cha Africarrier na kuleta taharuki kwa wafanyakazi wa viwanda vyote viwili, ambapo mpaka sasa hakuna majeruhi na haijulikani athari za mali zilizoharibiwa. Jamali Hashim ni shuhuda wetu katika tukio hilo.
Unaweza ukadhani wanajeshi hawa wanajiandaa kwa ajili ya mapambano dhidi ya adui, lakini la hasha. Hapa ni juhudi za kuhakikisha wanatekeleza jukumu la kuzima moto huu ambao umeathiri viwanda hivi. Juhudi za kuhakikisha moto huu unazimwa zikiwa zinaendelea katika eneo hili la kiwanda cha Muza, kiwanda ambacho kinashughulika kwa uzalishaji wa mafuta eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam. Operesheni ya kuhakikisha moto huu unazimwa imechukua takriban saa 4 hivi tangu kuzuka kwa moto huu, Huku shughuli zikiwa zimesimama kwa siku nzima.
Tulipofika eneo la tukio, moto ulikuwa ni mkubwa sana na kulikuwa na changamoto kwamba upande wa pili ni kiwanda cha mafuta ya kula. Kwa hiyo tulikuwa na wasiwasi kwamba kuna matenki pale yangeweza kushika moto na athari ingekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tulijitahidi kudhibiti usiweze kufika kwenye matenki kule, lakini wakati huo tukawa tunapambana huku usiendelee kuhama kutoka pointi ambapo moto upo kwenda kwenye warehouse nyingine, na tukafanikiwa.
Moto huu ulianzia katika karakana ya kiwanda cha Africarrier na baadaye kusambaa na kuathiri matenki ya kuhifadhia mafuta ya kiwanda cha Muza Oil.
Moto imewaka kwa pande ya kwa plot ya Africarriers kuseme masaa 3 iliyopita.
Kama tusingewahi basi madhara yake yangekuwa makubwa sana, kwa sababu kama unavyoona hapa ni eneo la kuhifadhia mafuta ya kula. Sasa kama pangaliwaka hapa, nafikiri Pugu Road hii ingelipuka.
Mpaka sasa hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa na thamani ya mali iliyoathiriwa na moto bado haijajulikana, huku karakana magari ya kiwanda cha Africarrier ikiwa imeteketea kwa moto. Mimi ni Jamali Hashim wa AzamNews.
Upungufu wa watumishi katika sekta ya afya umezua mjadala mkali bungeni wakati ambapo wabunge walikuwa wanaendelea kujadili makadirio na mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2018/19 katika bajeti ya Wizara ya Afya. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Baadhi ya wabunge wameiomba wizara kabla ya kupitisha makadirio hayo kuangalia namna gani ambavyo wanaenda kushughulikia changamoto zinazokabili wizara hiyo, ikiwa ni pamoja na upungufu wa watumishi. Achilia mbali swala la upungufu wa watumishi, wanadai kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo inakabiliwa na tatizo la utapiamlo. Hivyo ni vyema serikali kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuangalia ni kwa namna gani wanajua zao bora la lishe.
Hospitali ya Mloganzila ni kubwa, ni nzuri, niipongeze sana serikali, lakini bado ina upungufu wa madaktari na pia wauguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, wale ukifika pale unaambiwa mgonjwa wako uruhusiwi kumhudumia, weka uji, weka maziwa hapo, lakini unakuta wodi nzima ina manesi watatu, wagonjwa 50, wataonyeshaje huo uji?
Kupungua kwa bajeti kwamba mwaka huu imepungua karibu bilioni 20, ni pesa nyingi sana zimeweza kupungua.
Kila baada ya dakika 12 mtoto mmoja wa Kitanzania anapoteza maisha kwa sababu ya kupoteza lishe. Lakini ukienda tena zaidi, wanasema mpaka masaa ya jioni ni watoto 35 wanakufa kutokana na lishe duni. Sasa tunajiuliza, hii budget mmepunguza kwa nini?
Kwa mujibu wa takwimu kwamba Tanzania tuna lishe duni ni watatu Afrika, lakini ni wa 10 duniani. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo kuna tatizo hilo, kuna changamoto hiyo. Pamoja na kwamba taasisi ya chakula na lishe TFNC wameonyesha ni jinsi gani ambavyo wamefanya jitihada katika kucontrol hata vifo vinavyotokana vya watoto chini ya miaka 5 vinavyotokana na udumavu. Lakini ni shauri kwamba tuende zaidi, tujaribu kushirikiana hata na Wizara ya Kilimo kuona ni namna gani tunavyoweza kuhamasisha baadhi ya mazao ambayo yanaongeza.
Makadirio hayo yanatarajiwa kupitishwa endapo wabunge wataridhia, huku mjadala ukiwa umedumu kwa siku mbili mfululizo. Upendo Michael, AzamNews, Dodoma.
Nam, hii ni Azam 2, mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Raymond Nyamwihula. Waziri Jafo kuomba jeshi kusaidia ukarabati wa miundombinu iliyoharibiwa na mvua. Na msanii wa video za Bongo Flava Agnes Masogange afariki.
Karibu tena katika taarifa yetu ya habari. Bado nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Rose Mrutu. Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ameahidi kuwasiliana na Wizara ya Ulinzi pamoja na ya Ujenzi kwa ajili ya kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mvua katika kipindi hiki cha masika. Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo ameyabainisha hayo alipokuwa akitembelea miundombinu iliyoharibiwa na mvua jijini Dar es Salaam, ikiwemo ofisi ya mabasi yaendayo haraka. Esther Malisa ana taarifa zaidi.
La utoaji tope katika eneo hili la Jangwani mbele ya kituo cha mabasi yaendayo haraka hapa jijini Dar es Salaam, eneo ambalo liliathiriwa sana na mvua hizi zinazoendelea katika jiji hili la Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla, jambo lilomfanya waziri wa TAMISEMI kufika na kujionea hali halisi na kuelezea mipango ya serikali
Baada ya mkuu wa wilaya ya Ilala kuelezea changamoto au athari zilizotokea katika wilaya hiyo.
Sasa hivi tuna madaraja 8 ambayo hayapitiki. Nijaribu kuomba wenzetu wa jeshi tuone jinsi wanavyoweza kutusaidia. Hatujapata majibu hasa ya kina kwamba watatusaidia vipi, lakini kuna madaraja yao mengine ambayo bado yako katika mikoa mingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia nguvu yako sasa Mheshimiwa Waziri kwamba ukiona unaweza kutusaidia ili yale madaraja yaweze kuja kutusaidia.
Zangu wa Wizara ya Ujenzi kwanza, Mbarawa, najua tuna madaraja mengine sehemu mbalimbali ambayo sengine inawezekana kuna nafuu zaidi, hasa madaraja ya chuma, lakini nitawasiliana na mwenzangu wa waziri wa ulinzi kuangalia kama kuna swala zima la madaraja kwa upande wa jeshi waweze kutusaidia, kwa sababu hili ni janga, lazima wote tukae kwa pamoja tuangalie jinsi gani tutafanya kama serikali kupitia ofisi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kufanya connection vizuri, tupate majibu ya haraka, tuwasaidie wananchi, manake hatuna jinsi. Hili jambo manake sio kama kuna bajeti imetengwa kwa ajili ya kazi hii.
mbele ya kituo cha mabasi yaendayo haraka hapa katika jiji la Dar es Salaam. Ni eneo ambalo limeathirika sana na mvua zinazoendelea na kufanya magari mpaka sasa yashindwe kupita au yapite kwa kusuasua.
Kuna wakati tuwe na ile flexibility kwamba tukilazimika magari kuyaleta hapa yaje kwa ajili ya matengenezo. Sababu vinginevyo tukiendelea kulaza kule, kama nilivyosema, changamoto ya matengenezo inakuwa ni kubwa. Kwa
Akiwa rafiki, chukueni magari, fanyeni service. Hilo halizuiliki, na ninyi mnajua hapa hali halisi ilivyo, na kama mkiona kama kuna magari mengine mnaweza mkaangalia hali ya hewa. Tunachoepusha, ninachotoa precaution ni kwamba tusilaze mabasi yote hapa, alafu kuanzia saa 6 usiku mvua ikanyesha, madereva hawapo mpaka asubuhi, mabasi yote yakazama, mradi ukacollapse kwa siku moja.
Vilevile ameendelea kuendelea kutembelea katika madaraja mengine katika wilaya ya Ilala ikiwemo kule Ukonga kwa ajili ya kujionea athari za miundombinu ilivyoharibika ili kujipanga zaidi na ukarabati huu ambao wa serikali watakao kuja nao ili kurudisha miundombinu hiyo katika hali yake ya kawaida hapa nchini Tanzania. Esther Benamarisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Sakata la ucheleweshaji malipo uliofanywa na halmashauri ya mji wa Newala mkoani Mtwara kwa mkandarasi wa ujenzi wa jengo la halmashauri hiyo lenye kugharimu shilingi bilioni 2.6 huenda likapata ufumbuzi baada ya mkuu wa mkoa huo Giladius Byakanwa kuingilia kati. Mkuu huyo wa mkoa ameiagiza halmashauri ya Newala kufanya malipo hayo ndani ya siku 7 ili kumwezesha mkandarasi huyo kukamilisha kazi yake kwa muda uliopangwa. Mohamed Mwaya anatueleza zaidi.
Agizo hilo linakuja mara baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa meneja wa kanda ya kusini wa kampuni ya Suma JKT, Meja Atupele Mwamfupi, ambapo Byakanwa anatumia nafasi hiyo kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuhakikisha wanafanya malipo kwa wakati ili ujenzi wa jengo hilo liweze kukamilika.
Tunalolipata kubwa na mkandarasi yule ni kwamba anasubiria alipwe ndiye aweze kufanya nini? Kupiga hatua. Wakandarasi ambao wana mifuko mirefu, kwa maana wanazo pesa, anaendelea tu, alafu ataenda kudai kwa certificates hizi. Mimi ninachotaka nikwambie, hatua ya jengo la Nanyamba iko juu kuliko ya hapa. Kwa hiyo kama ukilipwa Nanyamba kule wewe kuna tatizo ukaziongeza nguvu huku wakati ukisubiria hizo certificate nyingine zile.
Hapana, lakini ombi langu kwako mkuu ni zile certificate zikienda kwa client zisikae, kwa sababu sasa hivi Dangote hajatengeneza saruji tangia mwezi wa pili.
Yes.
Saruji naitoa Dar es Salaam afande, siwezi kuchukua saruji kiwandani kwa maneno. Kwa hiyo nahitaji support kabisa kabisa. Kwa sasa nitakileta certificate kwa client, kwa sababu yeye ndio msimamizi. Sidhani kama kuna, sijaandaa mimi certificate.
Au
Andrew Mgaya ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Newala, anasema changamoto inayojitokeza ni kubadilisha kwa wakaguzi, huku swala la fedha kwao sio tatizo. Kinachosubiriwa ni ripoti ya wakaguzi wa halmashauri hiyo.
Utaratibu wetu sisi unapoletewa certificate zile procedure lazima uzifuate, ambazo ni lazima utume timu ije ikague.
ndio ambazo
Sasa ukaguzi ule hatuwezi kumleta huyu ambaye anashinda hapa, Sheria ile ya muundo ule iko wazi ambao tumeletewa ule waraka. Kwa hiyo tunawatuma wale wanakuja wanakagua, ndio wanatuambia sisi tulipe. Otherwise tunatengeneza hoja ambayo hatutaifuta.
Yes.
Hili ni jengo la utawala katika halmashauri ya mji wa Newala hapa mkoani Mtwara. Ujenzi wa jengo hilo limeanza kusuasua kutokana na upatikanaji wa saruji, ambapo walazimika kusafirisha saruji kutoka jijini Dar es Salaam, huku gharama zikiwa ni kubwa. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, AzamNews.
Msanii Agnes Gerard maarufu Masogange amefariki dunia leo jijini Dar es Salaam akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mama Ngoma. Chanzo cha kifo chake hakijabainishwa, lakini taarifa zinasema alizidiwa jana na kukimbizwa hospitali kabla ya kukutwa na mauti hii leo. Mwanzoni mwa mwezi huu, Agnes alihukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya kutumia dawa za kulevya aina heroin na oxazepam. Alilipa faini ya shilingi 1,500,000 na hivyo kuepuka kwenda jela miaka 3. Na Mfalme Mswati wa tatu wa Swaziland ametangaza kubadili jina la nchi hiyo na kuita Ufalme wa Eswatini. Uamuzi huo unaelezwa kuwa unaweza kufanywa na viongozi wachache duniani kubadili jina la nchi, lakini kwa Mfalme Mswati wa tatu imewezekana. Jina hilo jipya la Eswatini lina maana ya nchi ya Waswazi, ambapo Mfalme Mswati amesema ni jina lao la awali kabla ya kutawaliwa na mkoloni Mwingereza. Utawala huo wa kifalme umetangaza mabadiliko hayo rasmi jana wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya uhuru wa Swaziland. Sherehe hizo pia zilikuwa ni za kuadhimisha kuzaliwa kwa mfalme ambaye ametimiza miaka 50. Mabadiliko hayo hayakutarajiwa, lakini kwa miaka mingi Mfalme Mswati amekuwa akiitaja nchi hiyo kama Eswatini. Ni jina ambalo mfalme alilitumia akihutubia Baraza la Umoja wa Mataifa mwaka jana na katika ufunguzi wa bunge la nchi hiyo mwaka 2014. Mfalme Mswati amebainisha sababu za kubadili jina la Swaziland kuwa ni mkanganyiko ambao wamekuwa wakiupata wanaposafiri nje na kutambulishwa kama Swaziland. Mabadiliko hayo yanasemekana kuwaudhi wengine nchini humo, wakiamini kuwa mfalme wao angeweza kujielekeza katika masuala ya kuimarisha uchumi wa nchi hiyo badala ya suala la kubadili jina la nchi. Lakini hapa studio tunaye Godwin Gondwe ambaye ni mhadhiri wa chuo cha diplomasia. Karibu sana Gonde.
Asante sana.
Tumesikia taarifa hii ya kule nchini Swaziland, uamuzi ambao umeshatangazwa na Mfalme Mswati, lakini tayari kuna gumzo kutokana na uamuzi huo. Hivi ni rahisi kwa kiasi hicho kubadili jina la nchi? Mathalan leo tusikie Tanzania itaanza kuitwa Kilimanjaro.
Ni swala ambalo linategemea na katiba ya nchi husika. Kwa nchi kama Swaziland, rais tunaita ni moja ya absolute monarchy chache zilizobaki duniani. Kwa hiyo mfalme ana madaraka makubwa sana kuliko vyombo vingine. Kwa nchi nyingine kubadilisha jina ni swala zima la wananchi kukubaliana, bunge likae, wajadili na sababu za ziainishwe za kufanya hivyo. Lakini tunaona yeye kwa matakwa yake binafsi ameweza kufanya hivyo, na itaweza kuleta mkanganyiko, lakini ndio maamuzi ambayo yashafanyika na mataifa lazima yaweze kukubaliana na maamuzi ya mfalme Mswati ameshatangaza.
Ndio maamuzi ya mfalme, kwa sababu kiongozi ameshatangaza. Lakini tuambie pengine kidiplomasia hili linakaaje, ikizingatiwa kwamba ni jina ambalo limejulikana kwa muda mrefu na ndio jina ambalo linatambulika pia katika maeneo mbalimbali ikiwemo Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa
Kidiplomasia na kisheria za kimataifa, tunatambua nchi, tunamtambua kiongozi na tunatambua serikali yake. Tukishaweza kuvitambua hivi vitu, manake chombo chochote, aidha ni nchi au kiongozi au serikali, wakifanya maamuzi yoyote, mataifa mengine hatuwezi kuingilia mule ndani. Sasa mfano ingekuwa ni serikali imefanya mapinduzi kama serikali ya Bama ilivyofanya kubadilisha jina kutoka Bama kwenda Myanmar, si mataifa yote ambayo yalikubaliana na hivyo, lakini kwa vile Mswati tulishamtambua kama mfalme wa Swaziland na ameamua kufanya mabadiliko hayo, ni kwamba serikali ya Swaziland itaandika kitu ambacho kidiplomasia tunakiita note verbale kwa mataifa yote ulimwenguni kuweza kuyajulisha formally kwamba sasa nchi yetu imeweza kubadilisha jina na balozi zetu na mahusiano yote na interaction zote za serikali zifanyike kati ya nchi yenu na kutumia nchi mpya aina ya ambayo ina jina la Eswatini.
wa Swaziland kwa kutumia jina hilo. Hivi inaweza ikatokea nchi nyingine ikakataa kutambua jina hilo kwamba nyinyi mmelibadilisha, lakini sisi tunabaki na Swaziland.
Watashindwa kukataa kwa sababu walishaweza kutambua serikali na mfalme na nchi husika. Unless otherwise ingekuwa huyu mtu ameingia kwa njia ambayo sio ya kidemokrasia, basi wangeweza kuweka ugumu huo. Lakini nchi ikishaamua na katiba yao imeshamruhusu kufanya hivyo, bado na mamlaka kikatiba ya kufanya hilo jambo alilofanya.
Ndio inabaki kuwa hivyo. Katika taarifa yetu ya awali tumesikia kwamba kuna baadhi ya wananchi wameanza kumnyoshea kidole mfalme wao wakisema kwamba kuna mambo ya msingi ya kufanyia Mathalan kuimarisha uchumi wa nchi kuliko hili la kubadilisha jina la nchi yake.
Ni kweli kwa katiba yao Swaziland mpaka sasa hivi tunaona mfalme na familia yake ndio wameshikilia nchi. Na ni nchi ndogo, ina watu milioni 1.1 hivi, na wana matatizo mengi ikiwemo janga la ukimwi lipo kubwa sana kati ya nchi chache hapa Afrika ambazo zina janga kubwa la ukimwi.
Na kweli
Kuna ajira na matatizo ambayo ndio alitakiwa apewe kipaumbele. Sasa yeye katika kuadhimisha miaka 50 ya kuzaliwa kwake na uhuru wa taifa lake haku address vitu kama hivyo. Aliona kwamba kuja na swala hili la kubadilisha jina la nchi ingekuwa kama shocking news, lakini shocking news kwa mataifa ya nje, si kwa watu wa ndani ambao wanahitaji kuona vitu ambavyo rais anavifanyia kazi ambavyo vinagusa wao, si swala la mataifa mengine kujua wao wamebadilisha jina.
Wa ndani ya nchi. Gonde, asante sana kwa kuja kwako na kwa uchambuzi huu.
Asante sana.
Na Mgonde ni mchambuzi lakini pia mhadhiri kutoka chuo cha diplomasia.
Nashukuru sana.
Tulikuwa tukiangalia swala la kubadilika kwa jina la taifa la Swaziland na kuwa Eswatini. Muda huu tunaenda katika utabiri wa hali ya hewa na usiku wa leo tukiwa naye Sofia Kilumanga. Sofia, tunaona katika baadhi ya maeneo mvua zipo, kwingine kumetulia. Pengine kwa utabiri wa hali ya hewa ndo hali halisi inayojitokeza katika maeneo mengi ya nchi.
Ni jambo kwanza la kushukuru, katika baadhi ya maeneo mvua imeanza kupungua. Ukiangalia hasa katika maeneo ya pwani ya kaskazini ikiwemo Dar es Salaam, najua ni habari njema hii. Na maeneo mbalimbali ya nchi kwa usiku wa leo tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi, isipokuwa kwa maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro. Hapa tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi. Na kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini kwa kilomita 30 kwa saa, na wote wakitokea kusini mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa hadi madogo kiasi. Hapo kesho sasa, matarajio yetu ni kuwa kwa maeneo ya pwani ya kaskazini kuwa na hali ya mvua, mawingu pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 32 kutoka Dar es Salaam pamoja na Tanga. Kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenye tunataraji kuwa na hali ya mvua pamoja na ngurumo za radi. Maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi, lakini pia pamoja na vipindi vifupi vya jua. Magharibi mwa nchi, hii ni kwa mkoa Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa. Katika baadhi ya maeneo ya Sumbawanga kwenye tunataraji pia kuwa na hali ya mawingu, mvua, ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa Morogoro kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 29 kutoka mkoa wa Morogoro. Maeneo ya nyanda za juu kusini kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi, isipokuwa kwa mkoa wa Ruvuma kusongea watapona kidogo na hii hali ya ngurumo za radi. Pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, matarajio yetu ni kuwa tunataraji kuwa na hali ya mvua nyepesi pamoja na mawingu kiasi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Lakini pia tahadhari tunaitoa kwa wakazi wa maeneo ya nyanda za juu kaskazini, kwa kuwa tunataraji hali ya vipindi vikubwa vya mvua.
Ismail.
Mtibwa Sugar yawa timu ya kwanza kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Je, nani kuungana naye kati ya Singida United na JKT Tanzania?
Ni ushindi mnono, ushindi mzuri sana kwetu. Nadhani ni faraja kweli kweli kwa wakatamiwa kule Mtibwa.
Anamwekea Mwinyi kazi moto. Mwinyi anaweka ndani, Mwinyi! Asante Kwasi!
VPL kuendelea kesho. Simba ugenini kuikabili Lipuli FC, mchezo kupigwa katika uwanja wa Samora. Na Arsene Wenger atangaza rasmi kuachana na Arsenal mwishoni mwa msimu huu.
Serikali ya waonya wafanya biashara wadanganyifu kuacha mara moja. Na juisi ya miwa yajizolea umaarufu wa kipekee mkoani Mwanza.
Karibu tena katika AzamNews. Upo nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Rose Mrutu. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amewaonya wafanyabiashara kujiepusha na udanganyifu nyakati wanazoleta mizigo nchini kutoka nje, kitu ambacho kimekuwa kikifanywa na baadhi yao mara kwa mara. Kauli ya Waziri Mwijage ameitoa mjini Dodoma wakati wa kikao cha kuweka mipango na mikakati ya kufanikisha ununuzi wa pamba, uchambuzi na utengenezaji wa mavazi. Allen Silveri anatueleza zaidi.
Kikao hicho kimeshirikisha baadhi ya mawaziri kutoka katika wizara mbalimbali ikiwa ni pamoja na Wizara ya Kilimo.
Huwezi kuleta t-shirt 35,000 ukasema ni 15,000 ukashindana na Mtanzania ambaye anapowasha mtambo TRA official yuko mlangoni mpaka jioni. Haiwezekani. Na waeleza na wafanyabiashara, unaponunua bidhaa kutoka nje, declare what you have imported.
Wanaodanganya kwenye kukwepa kodi sio wanaotuuzia bidhaa huko China, si ndio? Kama mfanyabiashara utalipa kodi stahiki, serikali ikakusanya kodi stahiki, serikali inakosa uhalali wa kuweka utitiri wa kodi.
Baadhi ya wadau wa uwekezaji walioshiriki katika kikao hicho wamesema ni vyema serikali kufanya jitihada za kufufua viwanda vya nguo ili kuimarisha kilimo cha zao la pamba.
Kwa hiyo tunaomba hatua zichukuliwe ili kuhakikisha viwanda vya nguo vilivyopo na mitambo yake, hakuna kiwanda ambacho hakifanyi kazi.
Juhudi kubwa tumeziwekeza kwenye wakulima wabadili jinsi wanavyolima pamba yao.
Aidha, wadau hao wamesema kupitia kikao hicho kitasaidia kwa kiasi kikubwa kuleta matokeo chanya hususani kwa ukulima wa zao la pamba. Allen Silveri, AzamNews, Dodoma.
Wajasiriamali wadogo nchini wametakiwa kujirasimisha huku pia waajiri wakitakiwa kutoweka masharti magumu wakati wa kuajiri wafanyakazi ili kuondoa usumbufu pindi wanapoacha kazi. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Temeke Felix Liaviva katika hafla ya utolewaji vyeti kwa wajasiriamali wenye viwanda vidogo 300 ambapo zoezi hilo limefanywa na shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO jijini Dar es Salaam. Rabu Fredi anatuarifu zaidi.
Ilikuwa ni hafla ya ugawaji vyeti kwa wenye viwanda vidogo ambapo mkuu wa wilaya ya Temeke anatoa angalizo hilo la kurasimisha biashara zao.
Wajasiriamali, hakikisheni biashara zetu, viwanda vyetu tunavirasimisha. Wapo watu wanafanya biashara hizi majumbani, wengine wanajua mtaje mahala pakubwa zaidi. Tafadhali fanyeni utaratibu, hakikisha kwamba biashara yako unayoifanya, kiwanda chako unachokifanya, rasimisha kiwe rasmi kwa nchi hii, kijulikane. Sasa masharti mengine mnayoajiri jamani, mnakuwa ni magumu kweli kweli. Mtu anaajiri anachukua cheti, vyeti vya yule anayemwajiri, tena anachukua vyeti original.
Lakini kaimu mkurugenzi wa SIDO akatoa maombi yao ili kuwa na wafanyabiashara wengi zaidi.
Tunakuomba utusaidie kupata eneo lililoko Mwananyamala ambalo tayari uliwahi kulifanyia kazi. Eneo hili litatusaidia sana katika kujenga mtaa wa viwanda au industrial estate ya kisasa ambayo itasaidia idadi kubwa ya wanaviwanda.
Baadhi waliopata vyeti na ambao hawajapata vyeti nao wanaeleza changamoto zinazowakabili.
Mojawapo ni sera na sheria ambazo zisizo rafiki zinawakwamisha wajasiriamali kupiga hatua.
Kwa hiyo hata masoko mengine makubwa tunaweza tukayaacha kwa sababu mtaji wa kuweza kupata bidhaa yote inayohitajika.
Wastani wa magari 100 ya abiria na mizigo yamekwama wilayani Kaliua mkoani Tabora baada ya kuharibika kwa barabara ya Kigoma Tabora na kusababisha adha kubwa kwa wasafiri, na hii ni kutokana na kukatika kwa mawasiliano. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Hii ni adha kubwa ya usafiri baada ya kukatika kwa mawasiliano ya barabara. Abiria waliokuwa safarini kati ya mikoa ya Kigoma na Tabora wanadai kusota kwa muda mrefu.
Toka Jumatatu tuko hapa, wanaume wamelala jana pale usiku mzima wanatengeneza, wakaruhusu gari za kule zikapita, kwa zamu ya huku cha kushangaa huku wakapiga stop, wakaruhusu gari za kule. Tumeharibu mitaji yetu, misingi yetu, atakayetupa ni nani? Na serikali inajua mkuu wa mkoa toka Jumatatu yuko hapa.
Imefika hapa imekuwa shida sana kuvuka maji mpaka tunavushwa na watu kwa shilingi 500.
Hapa kuzingatia hapa huduma ya chakula hatuna, yani tunahangaika hangaika sana. Network kusema hivi tutafanya mawasiliano hamna. Tunaomba serikali itatue hili tatizo ili tufanye tuondoke hapa.
Wakati abiria wengine wakipoteza matumaini ya kuendelea na safari, watu wanaoishi maeneo jirani na barabara hii ya Kazirambwa kwao ilikuwa ni faraja kubwa. Wanatumia fursa hii kutafuta kitoweo cha samaki na dagaa, wakivua kwa kutumia vyandarua kwenye maji mengi yaliyozingira barabarani.
Unajua wingi wa maji, kama karavati zingekuwa nyingi barabara isingeweza kupasuka. Kwa hiyo kinachotusababisha tupate tabu ni wakandarasi. Nadhani inategemea wakandarasi, labda wanapeana tu hizi kazi.
Baadhi ya madereva wanaeleza umuhimu mkubwa wa kiuchumi wa barabara hii inayounganisha mikoa ya Kigoma na Tabora.
Kama ikiwezekana wale wakandarasi waje wafanye kwa wakati mwafaka, au kama ikiwezekana hiki kipande kipigwe kabisa kabisa lami ili tuepukane na hili tatizo.
Magari ya Mpanda yote njia ile ya Koga kule imefungwa, yanapitia huko. Magari ya Kigoma yanapitia huko. Kwa hiyo njia imeshakuwa ni njia kubwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa kukwama kwa hapa ni tatizo.
Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora imefika eneo la tukio na kukuta hali si ya kuridhisha.
Lazima tupate wataalamu wa kuja mapema kuhakikisha wanaokoa hili gari, lakini pia wanaangalia namna ya kuwezesha magari kupita. Lakini niombe pia na wananchi mliopo hapa, hili ni tatizo Ni tatizo ambalo inabidi wote tu sasa tushikamane, tusaidiane. Kunapohitajika msaada kama jamii, tusaidiane kuhakikisha tunaweka mazingira ya vizuri yawezeshi na magari yaweze kupita na baadaye huduma yetu iweze kupita vizuri.
Kwanza kabisa Engineer TANROADS anasema kuna shimo liko hapa jirani ambapo mawe haya mekundu yanapatikana. Kwa hiyo excavator alionayo hapa akiomba na lori la mtu binafsi ambalo tunatafuta funguo linaweza katuwezesha kuleta mawe na kuimarisha zaidi hii sehemu.
Hii ni barabara kuu ya nne kukatisha mawasiliano kwa mkoa wa Tabora. Tangu kuanza kwa mvua za masika, ambapo serikali imekuwa ikichukua hatua za matengenezo ya awali ili kusaidia barabara hizo kuendelea kutumika kwa muda mrefu, ingawa matengenezo hayo si ya kudumu. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Wanawake vijana 1000 waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo mimba za utotoni wanatarajiwa kufikiwa na mradi wa elimu ya mafunzo ya ufundi, ujasiriamali na elimu ya sekondari. Mradi huo umeandaliwa na taasisi ya Karibu Tanzania Organization kwa kushirikiana na taasisi ya elimu ya watu wazima, ambapo unatarajiwa kuwafikia wanawake vijana walio nje ya mfumo rasmi wa elimu waweze kupata fursa ya kupata elimu na ipo mitaala itakayowawezesha.
Mitaala hii imetokana na mitaala iliyotengenezwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, lakini wale wametengeneza kwa ajili ya kutoa elimu ndani ya mfumo rasmi, lakini Taasisi ya Elimu Watu Wazima imeandaa hii mitaala ili iweze kutolewa kwa ajili ya elimu inayotolewa nje ya mfumo rasmi. Kwa hiyo mitaala mahususi. Vile vile Taasisi ya Watu Wazima imekuwa ikitoa programu ya mambo ya ujasiriamali na ufundi wa aina mbalimbali, na kwa hiyo tunayo mitaala mahususi au maalumu ambayo tutaitumia pia katika kutoa ujuzi na ufundi mbalimbali kwa wasichana hawa.
Ni Dr. Kasim Nikuha ambaye ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Uganda imekuwa na marais 9 tangu kujinyakulia uhuru wake mwaka 1962, lakini marais wote hao hawakukabidhiana madaraka kwani waliingia kwa njia ya mapinduzi. Watangulizi wa rais wa sasa Yoweri Museveni wote hawapo Uganda, ila walichokiacha ni magari waliotumia katika safari zao mbalimbali. Azam TV imepata fursa ya kipekee kuona magari yaliyotumiwa na marais hao enzi zao, ambapo hivi sasa kuna kampeni mpya ya kujaribu kuyakarabati ili yahifadhiwe kwa vizazi vijavyo. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ametuandalia ripoti hii ya kipekee kutoka Kampala, Uganda.
Magari haya yanaelezea historia ya Uganda karibu kwa nusu karne, kila gari likiwa na historia yake, lakini miaka mingi ya kutohifadhiwa vizuri imeyaweka katika hatari ya kuangamia kabisa.
This car is called Rolls Royce.
Gari hili ni aina ya Rolls Royce na lilitumiwa na rais wa kwanza wa Uganda.
Was used by first president of Uganda. So it was the first sold car used by the first president of Uganda.
Ndilo gari la kwanza kuagizwa kwa ajili ya kusafirisha rais wakati Uganda ilipojinyakulia uhuru kutoka kwa wakoloni.
This vehicle is a Mercedes-Benz, which was used by Idi Amin Dada, and we know that Idi Amin became president in 1972 up to 79.
Na hili ni Mercedes Benz, lilitumiwa na Rais Idi Amin Dada kutoka 71 hadi 79 hivi.
So this is the car.
Gari hili utakumbuka pia katika film ile ambayo ilichezwa ya The Rise and Falls of Idi Amin, ambaye ilichezwa na Joseph Olita kutoka Kenya. Gari hili lilitumiwa kabisa katika filamu hiyo na kuonyesha kwamba bado lipo. Nafikiri inaonyesha umuhimu wa historia na umuhimu wa kuweka historia na kuihifadhi kwa taifa.
This vehicle was used.
Na hili lilitumiwa na Rais Milton Obote alipochukua madaraka tena mwaka 1980.
It's called Stretch Limo Benz, which was used by the current Excellency Yoweri Kaguta Museveni.
Gari hili maarufu kama Stretch Limousine aina ya Benz lilitumiwa na Rais Museveni katika siku zake za mwanzo miaka ya 86 hadi 89.
So he used it, and actually it is one of the cars which was used by the Pope when
Ni mojawapo ya magari yaliyotumiwa na Papa pia, Papa Paul wa pili alipozuru Uganda mwaka 1993.
he used it moving around Central. This is Mercedes-Benz also Cross Country, which was used by
Na hili ni Mercedes Benz aina ya Cross Country V8, nayo ilitumiwa na Rais Museveni na pia Papa Yohana wa pili.
President. This is the car I was talking about that was used by came 93 when he was so one of
Alisafiri ndani yake alipoenda kuzuru maeneo tofauti nchini.
Mengi katika magari haya yamemaliza hapa zaidi ya miongo mitatu, na kwa hivyo umuhimu wa kuhifadhiwa na ombi linalofanywa na eneo la hifadhi hili, unaona umuhimu wake. Viongozi wa makumbusho wanakadiria watahitaji dola 150,000 kufanya kazi hii na wafadhili watakuwa muhimu hapa. Nimeelekea kwa mtaalamu wa magari ya kizamani, yani vintage cars, ambaye pia amehusishwa kuangalia uwezekano wa kukarabati magari haya ili yaweze kutembea tena. Faruk namkuta tayari warekebisha gari lingine la kizamani.
Ilikuwa kwa hali mbaya sana, kwenye mvua, kwenye jua. They need to store them in a better facility. Alafu kuna vitu mingi, body work, engine work, kila kitu ni kama vitu zilifunguliwa funguliwa, but they can be put back together.
Na hilo ndilo kwa swali langu la pili, maana yake unasema kwamba inawezekana kuweza kuzifanyia ukarabati.
Inawezekana.
Kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba vitu kama hivi vinahifadhiwa kwa sababu ni muhimu sana kwa historia ya taifa. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa kwenye hifadhi ya magari mjini Kampala.
Kama rais.
Kama rais sasa. Lakini na sisi pia tunayo ya kwetu ya enzi ya Mwalimu.
Pengine inatuonyesha ni kwa namna gani unaweza kutengeneza kumbukumbu kama ya namna hiyo.
Ni kweli.
Na mimi nitafanya archive yangu ya magari ambayo nimewahi kuyatumia.
Ya magari uliyotumia. Hongera. Wakulima na wafanyabiashara wa miwa mkoani Mwanza wameshauriwa kuongeza tija katika uzalishaji wa zao hilo ili kukidhi mahitaji ya watumiaji kufuatia ongezeko la vijiwe vya kukamua juisi ya miwa. Innocent Alois ana maelezo zaidi.
Ni baadhi tu ya wageni wanaoingia jijini Mwanza kila siku, wengine wakiacha mashamba vijijini wakihamasishwa na dhana ya serikali ya viwanda kuwa mjini kuna ajira za kutosha. Stanley Sostenes ni mmoja wao ambaye baada ya kukosa kile alichokitarajia jijini, anageukia ujasiriamali wa kutengeneza juisi ya miwa.
Huu ni mwaka wa tatu toka nimeanza kutengeneza hii biashara. Kwa hapa Mwanza nafikiri nitakuwa ni mtu wa pili kuanzisha juisi ya miwa.
Alianza pekee yake katikati ya jiji la Mwanza, lakini sasa anazungukwa na vijiwe zaidi ya vitano, ishara ya kwamba idadi ya watumiaji wa juisi hii inakuwa.
Watu wameanza kuelewa nini maana ya juisi ya miwa, sababu tumetoka kwa kipindi kile, kwa muda, kwa kipindi kama hiki mvua ulikuwa una uwezo wa kuuza 7,000 mpaka 10,000. Sasa hivi una uwezo wa kuuza 50,000 mpaka 40,000.
Huwa napita hapa mara kwa mara, nikisikia kiu nakuja napata juisi.
Pia ni juisi ambayo ni ya asili, si kwamba imechanganywa na makemiko.
Nilikuwa siendi haja vizuri, nilikuwa sifanyi hivi, lakini nilivyoinywa nilianza kusanzuka.
Mchanganyiko wa ndimu na tangawizi inadaiwa kuwa ndio kichocheo haswa kwa vijana wengi.
Watu wengi wanakuja kunywa juisi ya miwa, hasa vijana, wakiamini kwamba inaongeza nguvu za kiume.
Siwezi kusema kwamba juisi ya miwa inaongeza nguvu za kiume kwa sababu haiko hivyo, ila tu sukari iliyomo inamsaidia mtu kupata nguvu kwa haraka.
Emma Vincent ni afisa lishe wa jiji la Mwanza. Licha ya kubainisha madini ya chuma, potassium na calcium yanapatikana kwenye mua kuwa na faida kwa mtu anayeishi na virusi vya ukimwi, amesema kuwa mgonjwa wa kisukari anapaswa kuchukua tahadhari kuinywa juisi hii.
Juisi ya miwa ina uwezo mdogo sana wa kuongeza sukari mwilini, kitaalam tunaita low glycemic index. Lakini mtu ambaye anaugua kisukari asinywe juisi ya miwa bila kupata ushauri huo kutoka kwa daktari.
Huenda soko la juisi ya miwa likiendelea kukua zaidi licha ya changamoto za upatikanaji wa malighafi.
Changamoto ya kuipata miwa, changamoto yake ni kubwa sana, kulingana kwamba mazingira niliopo ni mjini, na ili uipate kijijini lazima upoteze muda mwingi.
Biashara hii ya juisi ya miwa imeanza kuwa maarufu sana katika viunga vya jiji la Mwanza, na huenda pia ikawa ni fursa kwa wakulima wa zao hili pamoja na wafanyabiashara kuongeza tija ya zao la miwa. Naitwa Innocent Alois, AzamNews, Mwanza.
Haya, taarifa hiyo ya Innocent. Miwa ni maarufu sana kwa Mwanza na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa. Pengine kwa juisi kama hii inazidi kuongeza thamani ya zao hilo.
Ya zao hilo. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo lakini pia hata kama mikoa mingine inalima, ingetakiwa kuangalia na ardhi pia kama kuna uwezekano basi ikalima.
Kuna sababu nimezisikia humo zimenishangaza lakini. Basi ndio ambapo tunafikia ukingoni mwa taarifa yetu ya habari usiku wa leo, na hebu tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
Sema kabisa bana, waseme tumeibiwa trilioni 1.5.
Hakuna mambo namna hiyo, Mheshimiwa Rais.
Rais Dr. Magufuli avunja ukimya madai ya upotevu wa trilioni 1.5.
Mwendesha mashtaka afunga jalada la kesi ya mauaji ya mwanafunzi Aquilina Aquilin.
Jeshi la polisi mkoa wa Pwani la waua watuhumiwa wanne wa ujambazi. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Rose Mrutu.
Muda mfupi ujao ni wasaa wa Mshike Mshike Viwanjani na Ahmed Abdalla. Usiku mwema, naendelea kuitazama Azam TV.